Kwingineko ni kuwa visa vipya 24 vya maambukizi ya ugonjwa wa Kala-azar vimeripotiwa katika saa 24 zilizopita, huku idadi ya waliopoteza maisha ikifikia 33. Kulingana na katibu wa afya ya umma Mary Muthoni, Wizara ya Afya inashirikiana na kaunti ya Wajir kudhibiti mlipuko huo. Aidha, katibu Muthoni ameeleza wasiwasi kuhusu mlipuko wa kipindupindu ambao tayari umesababisha kifo kimoja jijini Nairobi. Anasema hali duni za usafi zimesababisha hali hiyo na kuwataka Wakenya kuchemsha maji na kunawa mikono mara kwa mara. Zaidi ya watu 70 wameathirika. Wahudumu wa afya jamii wataongoza kampeni za uelimishaji kuhusu usafi, huku kampeni ya Epuka Uchafu ikitarajiwa kurejea ili kuhimiza mazingira safi.
We have been able to enhance our surveillance in Garissa County. We have been able to send help. We were able to send mobile labs, 3 mobile labs in Wajir County and one that went to Marsabit County. Our support staff are on the ground, and they are coordinating together with the county government and the county staff.